Ni mwendelezo wa taarifa nyingine kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Kilimanjaro, ambapo ni kwenye kesi ya mauaji inayowakabili watuhumiwa watatu wakiwemo Wendy Mrema pamoja na watuhumiwa wengine ambao ni Omari Mahmud pamoja na Waziri Selemani, ambao wanatuhumiwa kwa mauaji ya mama ambaye anafahamika kwa jina la Patricia Ibrek ambaye alifariki dunia Januari 9, 2021 na kisha mwili wake kufukiwa nyuma ya nyumba wanayoishi. Sasa hapa leo katika mahakama ya hakimu mkazi, leo kesi hii imekuja hapa kwa ajili ya kutajwa, ambapo imeahirishwa hadi Februari 23, 2022, ambapo kesi hii itakuja tena hapa katika mahakama hii ya hakimu mkazi kwa ajili ya kutajwa. Wendy Mrema pamoja na watuhumiwa wengine wawili ambao ni Omari Mahmud pamoja na Waziri Selemani walifikishwa kwa mara ya kwanza hapa katika mahakama hii ya mkoani Kilimanjaro Januari 26, 2022 wakituhumiwa kwa kosa la mauaji. Ayo TV tupo hapa kwa ajili ya kufuatilia ili kukupa update zaidi kuhusiana na tukio hili, kwa sababu ikumbuke kwamba watuhumiwa hao walikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji, ambapo Wendy Mrema inadaiwa kwamba akishirikiana na waganga wawili hao wa kienyeji waliweza kumuua Patricia ambaye ni mama wa Wendy Mrema. Hizi ni updates pamoja na taarifa kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Kilimanjaro, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.